Wanafunzi wa gredi ya 10 wanaendelea kusajiliwa katika shule mbalimbali humu nchini. Katika shule ya upili ya Nanyuki, mwalimu mkuu wa shule hii amesema kuwa wanatarajia kuendelea na usajili wa wanafunzi wa gredi ya 10 wiki hii nzima, wakitarajia kuwasajili wanafunzi 700, akiongeza kuwa wamejiandaa vya kutosha ili kuhakikisha masomo inaendelezwa inavyohitajika, kwani wameekeza katika madarasa ya kutosha.
So far we have received about 200 who have already been admitted, and we expect to go up to around 700. Again, tomorrow we still expect another number, again a good number to come, and even the course of the day. By the end of the week, that's when we expect now to have reached our target. And here at Nanyuki High School, we are offering the three pathways. We are offering the three pathways, and going by the statistics, what we've noted is that the pure sciences is that pathway, that one is very popular. It has a majority of the learners. Though even the others, we will still take care because we also have a desk whereby before they even select, we have a desk that comprises members of the career department. They are now guiding the learners based on their interests so that we can also help them make wise decisions.
Na tumefurahia juu tumefanyiwa na standard ya haraka sana, hatukukaa. Kulikuwa na wametayarisha, wametuweka kwa mtayarisho wa haraka sana, hata tumestuka juu watu ni wengi, lakini kwa masaa hii ya saa 6 already tumemaliziwa. Tumeshukuru kwa kukua kwa shule ya Nanyuki National High School.
Nafurahia sana vile aliitwa hii shule a national school. So I feel so grateful. The process has been smooth. Tumefanya vizuri kabisa. Amechukua social sciences because he want to be a lawyer after this. Kwa hivyo tumefurahi sana. Nanyuki High is the best school. We saw the performance and we are so much grateful.
Feel very, very comfortable that my son is here, and I've just observed the boys are very disciplined, very eloquent. They know already their pathways in the previous 844 system.